Ajili Bwana ya mchana wa leo. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya siku njema. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umekuwa ni Mungu ambaye Bwana ukiwatendea watu miujiza. Nimekushukuru Mungu kwa kuwa Bwana wewe ni watu ambao unayewatambua watu. Wewe ni Mungu ambaye unawajua watu. Kila mmoja unamjua kwa aina yake jinsi alivyo, Mungu wangu, na kila mmoja unamjua kwa jinsi aina ya kipekee jinsi alivyo. Jehova, ninakuhitaji katika jioni ya leo nikisema Bwana wangu na Mungu wangu, jioni ya leo ambayo mtumishi wako huyu Bwana kapiga magoti mbele zako akijua kwamba Mungu wewe ndiye msaada wake na kimbilio lake. Bwana wangu, utakwenda kuifinish, utakwenda kuyamaliza yale yote ambayo Mungu yaliyoko mbele yake. Utakwenda kuyamaliza yale ambayo Mungu anayokabiliana nayo. Utakwenda kuitia spirit nafsi yake. Utakwenda kumfanya kuumba moyo safi katika ndani yake. Utakwenda Bwana kumfanya kumpa kibali mbele za ndugu na majamaa na marafiki, ukwenda kumkubali. Asante Jehova, maana Bwana wewe ni kimbilio letu, ngome na msaada. Asante kwa maana Mungu wewe ndio unayejua yale yaliyoko sirini. Bwana, sitaongea mengi jioni ya leo, maana bado nina safari ndefu ya kuendelea kuongea na mtumishi wako. Mungu wangu, katika haya machache ambayo ninakwenda kutia mikono yangu juu yake, na kwenda kuimwaga Roho wako Mtakatifu na ile spirit ikae ndani yake kwa jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Ninakwenda kuharibu mamlaka ya ile nguvu, zile nguvu za mwovu shetani katika jina la Yesu. I command the fire in the name of Jesus name. Nakwenda kuteketeza zile chipu za yule mwovu shetani anazozibandika kwa jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai, na kwenda kuzing'oa katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni kimbilio. Asante Bwana Yesu, maana utamfanya mama huyu sasa Bwana kuwa mpya katika ulimwengu wa roho. Asante Bwana Yesu, maana utamfanya mama huyu kuwa faraja. Bwana utakwenda kumfariji wewe katika yale yanayokwenda kuvunjika moyo. Mungu wangu, utakwenda kumtia wewe faraja. Utakwenda kumdhihirishia Bwana katika jioni ya leo kwamba Bwana wapo watumishi wako ambao Mungu akikuita unaitika juu ya watu wao. Asante jioni ya leo Mungu wangu, maana Bwana utakwenda kumfungua, utakwenda kumuumbia roho safi, utakwenda kumfanya kuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Oh Jehova, ukampe kibali sasa Bwana cha kwenda kupatana na baadhi ya ndugu zake. Ukampe kibali Mungu wangu cha kwenda kupatana na watu wengine. Ukampe kibali Bwana cha kwenda kuonekana kuwa bora mbele za jamii. Thank you Jesus. Asante Bwana wangu, maana ni wewe unayetoa vibali vya watu kukubalika mbele za watu. Asante Mungu wangu, maana ni wewe unayewatetea watu popote wanapokwenda. Asante Mungu wangu, maana ni wewe unayekwenda kumaliza viburi vilivyoko ndani ya watu wako. Thank you Jesus. Utakwenda Bwana kumuumbia roho safi na kumfanya Bwana kuwathamini wengine na watu kumthamini, na yeye kuwa ni mtu mwenye roho za kuweza kuwabeba wengine na kuonekana mbele za jamii kuwa ni mtu ambaye anafaa, mtu muhimu, mtu bora katika maisha ya watu wengine. Asante Bwana, maana jioni ya leo utakwenda kumtembelea Bwana, ukalale pamoja naye. Mungu wetu, wewe ndiye mfariji wake, ukamfariji na kumuongoza katika mapenzi yako. Thank you Jesus. In the name of Jesus name, katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Ngoja nikuache na maneno haya, nifuatishe maneno haya. Bwana Yesu, ni wewe uliye kimbilio, ni wewe uliye ngome na msaada yangu, ni wewe unayetoa vibali vya mtu kukubalika mbele za watu.
Na Yesu, wewe uliye ngome na msaada wangu, wewe unayetoa vibali vya mtu kukubalika mbele za watu,
Utanifanya kukubalika mbele za jamii, utanifanya kuheshimika mbele za jamii, utanifanya kuheshimika mbele ya ndugu zangu.
utanifanya kukubalika mbele za jamii, utanifanya kuheshimika mbele za jamii, utanifanya kuheshimika mbele za ndugu zangu.
Na Bwana, hakika waje washuhudie kwamba ni wewe Mungu uliyenitoa kwa ajili ya kazi yako.
Na Bwana, hakika washuhudie ni wewe Mungu uliyenitoa kwa ajili ya kazi yako.
Ninakushukuru Mungu wangu kwa kuwa Bwana hakika usiku wa leo utakuja useme nami.
Ninakushukuru Bwana, hakika usiku wa leo utakuja useme nami.
Ninakukaribisha e malaika unayesema na mtumishi wako Samson,
Ninakaribisha yeye malaika unayesema na mtumishi wako Samsoni,
uje katika ndoto useme nami pia.
uje katika ndoto useme nami pia.
Ninahitaji ukuu wako uonekane juu yangu,
Ninahitaji ukuu wako uonekane juu yangu.
katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Jina lako Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Amen.
Amen.
Asante sana. Nimekuombea Roho Mtakatifu aje aseme na wewe.